Ofisi ya Bunge juu ya mkopo wa fedha kwa ajili ya kununulia magari ili kurahisisha usafiri wa wabunge katika majimbo yao. Mkuu wa kitengo cha habari, elimu na mawasiliano, ofisi ya Bunge, Owen Mwandumbya amelizungumzia suala hilo katika mahojiano na Azam TV na kusema kuwa fedha zitakazotolewa ni shilingi milioni 90, kiwango ambacho ni sawa na kilichotolewa mwaka 2010. Taarifa zaidi na Jamali Hashim.
Katika bunge la tisa wabunge walipewa kiasi cha shilingi milioni 60 na bunge la 10 walipewa kiasi cha shilingi milioni 90, ambapo sasa hivi wanahitaji milioni 140 kutokana na kupanda kwa thamani ya dola ya Marekani, ambapo wakipatiwa kiasi hicho wataweza kununua magari kama moja ya vitendea kazi vya mbunge. Ezekiel Maige ni mbunge wa Msalala, anasema ni bora ofisi ya bunge inunue magari na kukabidhi kwa wabunge.
Wabunge wamekuwa wakizungumzia swala la kupewa kitendea kazi kinachoendana na mazingira yao. Kigezo au kipimo ambacho kimekuwepo ni Land Cruiser standard. Uliza Land Cruiser Mkonga inauzwa kiasi gani basi. Kwa hivyo si kwamba wameomba nyongeza, isipokuwa mazingira au tuseme devaluation ya T-shilling imepelekea uwepo wa mahitaji ya namna hiyo.
Yeye anatofautiana na mbunge wa Kinondoni Maulidi Saidi Mtulia, ambapo anasema kuwa ni bora wapatiwe fedha zao wajinunulie wanachotaka.
Taarifa tulizopewa rasmi kabisa kutoka kwa katibu wa bunge ilikuwa ni kwamba milioni 90, na milioni 90 hiyo ni kwa ajili ya kununulia gari la Land Cruiser maarufu wanaliita Mkonga hardtop, na milioni 90 wakisema kwamba ndio thamani ya ununuzi wa gari na tutapewa pesa kwamba milioni 90, lakini kati ya hizo nusu yake ni mkopo na nusu yake ni gharama ambazo zinagharamiwa na bunge. Sasa kulikuwa na wabunge wazoefu wakalalamika kwamba inawezekana vipi 2010 walipewa pesa zenye gharama hiyo hiyo milioni 90 na 2015 wapewe tena milioni 90. Mantiki haikubali kwamba gharama ya gari kama ilinunuliwa gari 2010 milioni 90, baada ya mabadiliko ya thamani ya dola kutoka ilikokuwa mpaka 2100, haiwezekani na bei ya gari dukani ambayo inanunuliwa kwa dola ikawa ni hiyo hiyo milioni 90. Kwa hiyo wabunge wengi walihoji kama ni kweli bunge linakusudia mbunge apate gari yenye thamani ya Land Cruiser Mkonga, basi milioni 90 zitakuwa hazitoshi.
Hili ndo gari aina ya Toyota Land Cruiser Hardtop, ama unaweza ukaliita mkonge. Magari haya ndiyo ambayo yanaelezwa kwamba yanaweza kusaidia wabunge kwa shughuli zao za kimaendeleo. Gharama yake ni kwa takribani milioni 150 mpaka milioni 160 hivi likiwa jipya. Mkuu wa kitengo cha habari, elimu na mawasiliano, ofisi ya bunge, Owen Mwandumbya, anaweza kuwa mpaka sasa hakuna mabadiliko yoyote kuhusu fedha hizo.
Swala la mikopo ama swala la magari ya wabunge lipo katika masharti ya mbunge ambayo anapewa kwamba utaratibu wa serikali ni utaratibu ule kama ilivyo kwa watumishi wengine wa umma kwamba kulingana na ngazi zao kwamba wanapewa ruzuku ya magari, uwezo wa kuweza kununua gari. Sasa kwa kipindi hiki ni kwamba kama ilivyokuwa katika bunge lililopita ni kwamba bunge kama serikali inatoa ruzuku ya milioni 45 kwa mbunge kuweza kununua gari litakalomsaidia katika shughuli zake. Sasa pamoja na ruzuku hiyo ya milioni 45, serikali pia imeweza kuweka utaratibu wa kutoa mkopo wa riba nafuu kwa waheshimiwa wabunge wa milioni 45 ambao akitop up sasa inakuwa milioni 90 kwa maana ya kuweza kupata chombo hicho kitakachomwezesha kufanya kazi zake. Lakini sasa inatokea wakati mwingine mbunge anachukua milioni 45 ile ya ruzuku na hahitaji mkopo ule wa milioni 45 nyingine kuweza kutekeleza majukumu yake. Na hili jambo la kwamba wabunge wanataka zaidi, tumekuwa tukilisikia sana kwenu, tofauti na kwa kuliwasilisha rasmi ofisi ya bunge au kwa kulipeleka moja kwa moja serikalini.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania litarejea tena mwezi Januari mwakani mara baada ya kuahirishwa tarehe 20 mwezi huu mwaka 2015. Jamal Hashim, Azam News, Dar es Salaam.